Niite nami nitakuitikia Media. Jumatano ya maombi.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni juu yangu sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni juu yangu.
Yesu anamuona Petro ndani ya kila Simoni. Msikilizaji, karibu katika Jumatano nyingine, Jumatano ya maombi, ambapo tunaendelea kuyaangalia maisha ya mwanaume ambaye hapo kale alikuwa anaitwa Simoni, lakini anapokutana na Yesu, Yesu anambadili na sasa anaitwa Petro. Leo somo letu linasema Yesu anamuona Petro ndani ya kila Simoni. Kitabu cha Luka sura ya 5 fungu la 8, Biblia inasema Simoni Petro alipoona hayo akapiga magoti mbele ya Yesu akisema, ondoka mbele yangu e Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Msikilizaji, Simoni akajisemea, ikiwa Yesu ameweza kuona ndani ya kilindi cha maji. Tuliangalia wakati uliopita tukaona kwamba Yesu aliangalia kwenye kilindi cha maji na akaona mahali samaki wanapatikana. Simoni alipoangalia akasema, ikiwa Yesu anaweza kuona kwenye kilindi cha maji, Yesu huyu hashindwi kuona uovu uliomo ndani ya moyo wangu. Simoni alipomwangalia Simoni, kwa maneno mengine, Simoni alipojiangalia aliishia kujiona vile alivyokuwa wakati ule. Lakini Yesu alipomwangalia Simoni alimuona Petro ndani ya Simoni. Simoni anapojiangalia yeye mwenyewe, nisikilize kwa makini, Simoni anapomwangalia Simoni anajiona tu akiwa Simoni, lakini Kristo anapomwangalia Simoni hamuoni Simoni. Kristo anapomwangalia Simoni, anamuona Petro akiwa ndani ya Simoni. Simoni anamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kwa maneno mengine, Simoni anamwambia Yesu, ondoka kwangu Yesu, mimi sio kitu kingine, mimi ni Simoni tu. Yesu anapokuangalia leo, hakuoni tu jinsi ulivyo leo, anakuona jinsi utakavyokuwa utakapomruhusu ashughulike na madhaifu yako. Yesu anapokutizama anakuona wewe mwenye furaha, anakuona wewe mwenye amani, anakuona wewe ambaye ni mtu bora, anakuona wewe unayeishi maisha matakatifu, anakuona wewe uliyepona maradhi yako, anakuona wewe katika ubora wako. Katika kila Simoni, Yesu anamuona Petro. Katika Musa aliyewahi kumuua Misri, Yesu alimuona Musa ambaye kama angemkabidhi Bwana hasira zake angekuwa kiongozi wa kuwapeleka Waisraeli Kanaani. Na Mungu alimbadili Musa kutoka Musa mwenye hasira akawa Musa kiongozi hodari. Katika Daudi aliyezini na Bathsheba, Bwana alimuona mfalme mwenye nguvu ambaye kama angekabidhi tu tamaa zake za mwili kwa Bwana angefaa hatimaye kuwa raia wa mbinguni. Na Bwana alimbadili Daudi, na Daudi atakuwa mbinguni siku Bwana ajapo. Katika Sauli, muuaji na mtesaji mkubwa wa watu wa Mungu, Bwana alimuona Paulo, mwinjilisti asiye na mipaka, mpole na mwenye wivu mkubwa wa Injili. Katika Zakayo, mdhulumaji na mwizi, Bwana alimuona Zakayo ambaye kama tu angekubali kujishusha na kumkaribisha Kristo nyumbani kwake angebadilishwa na kuwa mtu mwema, na Zakayo alibadilishwa akawa mtu bora. Katika Mariamu Magdalena, kahaba, Bwana alimuona Mariamu Magdalena ambaye ilihitaji tu amruhusu Bwana amuondolee roho waovu waliokuwa ndani yake. Mariamu Magdalena alibadilishwa na hatimaye Mariamu akawa mtu wa kwanza kushuhudia Kristo akiwa amefufuka. Msikilizaji, kwa ujasiri natangaza kwako, katika wewe uliye na madhaifu ya kila aina, Bwana anamuona mtu bora.
Bwana anamuona raia mwema wa nchi na raia mwema wa mbinguni. Bwana anamuona mume bora katika wewe. Bwana anamuona mke bora katika wewe. Bwana anamuona mshiriki wa kanisa anayefaa katika wewe. Bwana anakuona ukiwa bora sana zaidi ya unavyoonekana leo. Katika Simoni, Yesu alimuona Petro. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu ya neno lako. Bwana, sisi ni wakina Simoni. Jumatano ya leo tunakuomba tubadili. Tunakuomba badili madhaifu yetu, kama ambavyo ulishughulika na mashujaa ambao tumewataja hapo juu. Shughulika nasi pia leo. Asante kwa sababu utakuwa nasi. Asante kwa sababu unaenda kutugeuza na kuwa wakina Petro kutoka hali zetu za usimoni. Ndivyo tuombavyo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sina kitu chochote kilicho cha kwangu, dhambi ilinitenganisha kati yangu na Mwokozi. Damu yake Kalvari ilinisafi taka, sasa nimesafi